Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na timu Zari pamoja na Diamond Platnumz, wameweza kuposti picha ya Nillan akiwa na babake kipindi Diamond yuko South Africa alipokuwa ameenda kwenye maandalizi ya albamu yake. Aliwahi kwenda siku moja, aliwahi kuonekana Diamond na nguo hizo akiwa kwa Zari the Boss Lady. Ilikuwa ni video ile, lakini picha hizi naweza kusema ni mpya, zilikuwa zimetunzwa. Sasa timu Zari wenyewe wamechukua hiyo picha na kuposti, lakini lawama yao kubwa ambayo wamekuja kuelekezea ni kwenda kwa Hamisa Mobetto na timu yake, Mange Kimambi na timu yake, na kina Wema na timu yao. Wamekuja kuposti ujumbe mrefu sana ambao unaelezea watu ambao wanamchukia Zari the Boss Lady, mipango yao, wanachotaka kumfanyia Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi. Yani kuna mpango ambao unaendelea chini kwa chini ambao sisi hatufahamu, lakini huyu timu Zari ambao Zari Nation mwenyewe yeye anaufahamu kwamba kuna kitu ambacho wanachotaka kukifanya timu Hamisa kumweza kumharibia Zari the Boss Lady, na hiyo yote ni kwa sababu ya mambo ya ambassador, ubalozi aliopewa Tanzania. Amekuja kusema kwamba niwaambieni kitu, tukaeni kimya tu kwa sasa, waacheni wahangaike wenyewe. Akasema halafu kuna kitu nime notice, vita ya sasa ni vita kubwa sana na iko wazi, yaani maadui wameungana na hawajifichi tena. Mungu ni mkubwa, mnaona makucha yao sasa, mtaanza kutuelewa, maana tulikuwa tunaonekana kama haters, ila kwa sasa mnajionea wenyewe. Akasema toka 2014 mpaka leo bado hawajachoka tu. Akasema kwamba watu wameungana, wanamchangia pesa afanye maphotoshoot, wanafanya Zoom meeting kupanga jinsi ya kumdestroy mwanamke mwenzao. What an evil, asema what an evil soul. Wamelipa some bloggers na to post picha za waposti picha za utupu za Zari the Boss Lady. Imefika point wameanza kuwaingilia mpaka watoto wake, wanawatuma mavideo machafu, wametuma mpaka shuleni kwa kina Tiffah. Sasa hao ni binadamu kweli? Yaani nawaambieni kwa sasa mtaanza kunielewa kuwa yule kiumbe can kill Zari the Boss Lady for Diamond Platnumz, kwamba Hamisa anaweza kamuua Zari the Boss Lady kwa sababu ya Diamond. Asema ipo siku mtanielewa, ipo siku mtanielewa tu kuwa I'm not a hater toward that evil woman, but namuonea sana huruma Zari the Boss Lady, anifanyiwa ukatili bila sababu za msingi. Huu ulikuwa ni ujumbe wake ameweza kuandika. Anasema kwamba toka 2014 hadi leo hawajachoka tu kumfuatia Zari the Boss Lady. Watu wameungana, wanamchangia pesa afanye maphotoshoot, wanafanya Zoom meeting kupanga jinsi ya kumdestroy mwanamke mwenzao, kwamba nafsi gani za uovu kiasi hicho. Wanalipa some bloggers kuposti picha za utupu za Zari the Boss Lady, picha mbaya. Imefika point wameanza kuwaingilia mpaka watoto mashuleni, wanatumia picha chafu, wanatuma mpaka shuleni kwa kina Tiffah, mambo mengi kiukweli. Wanasema huyu ni binadamu kweli? Sasa mimi sijui kiukweli hizi taarifa kazitoa wapi Zari Nation, ambaye ndo tunaweza kusema ni kiongozi wa timu Zari, yeye katoa hizo taarifa, lakini huo ndo ujumbe wake, analalamika kwamba ipo siku mtanielewa, na sio kama mimi namchukia mwanamke, lakini namhurumia Zari, ni kwa nini wanamchukia pasipo sababu yoyote ya msingi. Huyu hapa akaja baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kiukweli. Huyu hapa anasema kwamba kiukweli Zari hivi aliwakosea nini Watanzania jamani? Huyu akasema kwamba Mungu yupo hata mwacha, ipo siku atamuumbua hadharani na huo ndio utakuwa mwisho wake. Kila kitu kinatokea kwa sababu, na muda si mrefu tutajua sababu ya haya yote kutokea. Zari hajawahi kumkosea na Mungu atamwepushia tu na mabaya yote wanaopanga kumfanyia dhidi yake. Hawatakuja kufanikiwa hata kidogo katika maisha yao. Huyu anasema kwamba from one day it was sema from one day Zari alipokataa, asiyekataa nini? Anasema kwamba wanayofanya yatawarudia wenyewe, Mungu ni mwema kwetu. Anasema kwamba God will always be with our queen and her family no matter what. Anasema kwamba in God we trust, may the blood of Jesus cover the entire family of the Boss Lady. Anasema kwamba Mungu mkubwa, hatusimama nao tena. Huyu akaja kusema kwamba hii vita tunaiacha mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Huyu anasema kwamba Mungu ndiye muweza wa yote, mimi namwombea Mungu amwepushe na mabaya yote. Huyu anasema kwamba Mange Kimambi, we got your court records in California, trust me the biggest. Okay. Huyu anasema kwamba Mungu atamsaidia Zari wetu na hakika kikombe hiki atakiepuka.
Anasema yani hao viumbe da, halafu unawakuta pia wanamtaja Mwenyezi Mungu kwenye posti zao kweli, halafu mnakuwa mna mipango ya kumharibia mwenzenu, roho gani chafu kiasi hicho? Huyo anasema kwamba wamezidi sasa jamani, hadi na kera isee. Huyo anasema kwamba da, sijui kwa nini wanawake hatuoneani huruma, wangefanya haya mambo yaishe bana. Mwambie Zari aache, achane na Diamond. Anasema kwamba bado watashindwa tu, Mungu tu ndo ananena neno la mwisho juu ya maisha ya mwanadamu. Huyo anasema kwamba yani hao viumbe da, halafu kila siku kujifanya wema wema wema, kumbe ni wanafiki wakubwa sana. Hizo ni comment za watu kwenye page za Zari Nation baada ya kuwa ameposti ujumbe ambao unaonyesha kwamba kuna mikakati fulani ambayo inaendelea ili kumshusha Zari the Boss Lady, kumharibia, kumchafua image yake, vitu kama vile kwamba kuna kampeni ambazo zinaendelea chini kwa chini ili aweze Zari the Boss Lady kuchafuliwa, na ikiwezekana kabisa hata kwenye ubalozi aondolewe kwa sababu ya sifa, atakuwa kwamba yani tunampa ubalozi mtu ambaye anakuwa na tabia za hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kama kweli kuna issue kama hizo jamani, mbona kwa nini wasiache? Kwa sababu hazina hata maana yoyote. Ni swala, unajua semaga maisha bana ni swala la muda. Wewe unaweza kumchukia, unamchukia Zari the Boss Lady, unataka kitu fulani cha Zari lakini huwezi kukipata. Kama Mungu hajakuandikia ukipata, huwezi kukipata hata siku moja. Kwa kama kweli kuna kampeni za hivyo kama anavyodai timu Zari, Zari Nation, kwa hiyo bora tu yakaisha mambo bana, maisha mengine yakaendelea. Sometimes hizi chuki ndio zinasababisha watu wanapotezana uhai, wanauana, vitu kama vile. Huyu anasema kwamba Mungu yupo na Zari, atashinda vita hii. Akasema tunamwombea Zari the Boss Lady, Mungu aweze kumlinda na maovu yote ya Ibilisi. Huyu anasema kwamba God will be always with Queen. Anasema kwamba wanafanya haya, hakika atarudia wao. Mungu, tunaamini katika Mwenyezi Mungu na atamsaidia bosi wetu. Huyu anasema kwamba mimi namwombea Zari the Boss Lady, amwepushe na haya mabalaa yote ya dunia. Huyu anasema kwamba God will fight for her, na Mungu atajibu. Huyu anasema kwamba mimi naamini Hamisa na timu yake hawatomweza Zari the Boss Lady kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo pamoja naye. Hizo ni comments za watu, naendelea kushusha kwenye page ya Zari Nation. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, tukutane na baadaye endapo Mola akijalia.